Naona vile amevaa.
Ehe, mavazi. Ehe, mlo, mapumziko, na sio kupumzika tu. Kule kupumzika ni kwamba anatii sheria 10, mojawapo ni sheria ya 4 ya Sabato, kwamba Mungu alisema Sabato ni siku yake ya mawasiliano na wanadamu, na sisi kama Waadventista tunaamini kwamba lazima tushike na kutii na kupenda amri 10 za Mungu, mojawapo ikiwa amri ya kufanya nini?
Nne.
Kupumzika siku ya Sabato. Jambo lipi tena liko kama msingi ya kanisa yetu? What other thing? Yes.
Nitasema kwa Adventista we don't clap, say amen. So
Ehe. Kwamba sisi sio watu wa kuclap, tunasema amen. Lakini nikisema if you are happy and you know, clap your hands. Hallelujah.
Amen.
So we clap, but I think there's something that there's some doctrines that define us, certain things that we do that make us stand out uniquely. Na msingi ya
Ubatizo wa maji mengi.
Ubatizo wa maji mengi, mojawapo ya mila. It's a tradition of our church. It's fundamental, part of the fundamental beliefs. Mami?
Mama namchezea Yesu, hatuchezi.
Ndombolo ya Yesu haiko hapa. Ya? Tuna march lakini we are not dancing. Lakini saa hii the church is at crossroads. Ndiposa tunajiuliza ule mwanga ambao tulikuwa tumepewa bado linang'aa ama tumeanza kuleta vitu zingine? Haitushtui kwamba Paulo alisema katika kitabu cha Warumi 12 ya pili kwamba ehe, exactly.
Do not conform to the standards of the world, but may you be transformed.
Alianza kusema kwamba tujitolee mhanga kama kafara iliyo hai.
Iliyo hai.
I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you give your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable unto the Lord, because this is the reasonable service. And because ukishajitolea, sasa be ye not conformed to the world, but be ye transformed by the renewal of your spirit. We are talking about the spirit of prophecy. Jana tulipata katika kitabu cha Ufunuo 19:10, the lower part, the part B, ilikuwa inasema kumbe the spirit of prophecy is the spirit of Jesus, and the word of God is the spirit of prophecy. And some of the pioneers wenye walianzisha ama waliweka mizizi ama chanzo, nguzo ya kanisa, waliegemea mambo ya kusisitiza watu kusimama kwenye neno la Mungu. They did not, the emphasis was scripture, scripture, scripture. Wakasema kanisa la Adventista ni sola scriptura. Si ndio wanasemanga hivyo?
Yeah.
Sola scriptura. Scripture, maandiko na maandiko na maandiko.
Peke yake.
Hata Millicent akija hapa kuongea kama chenye anasema haiko kwenye maandiko, hiyo ni vushi, tupa nje. But tuliambiwa kwamba yale mafundisho tunapata kwa maandiko is the bigger light. Tukaongea kuhusu mtumishi wa Mungu Mama White ambaye Mungu alianza kumtumia akiwa na miaka 17, akaendelea na kazi ya Mungu hata katika uzee wake, hata akiwa alikuwa anaugua, bado alikuwa anaendelea kuchapisha vitabu na kuleta injili, ujumbe ambaye Mungu alikuwa anamuonyesha katika ndoto na pia katika maono. Tunaelezewa kwamba Mama White kuna wakati alikuwa angeweza kuona maono 2000 kwa siku.
The Lord used to speak to her through visions, sometimes even up to 2,000 visions in a day. And we are told that she used to do writings to the extent that she did over 25 million writings, manuscripts, anaandika na wachana na hii ya kompyuta. Kwanza siku hizi kuna AI. AI unasema tu this na ina type this. Ina type tu, yani unaongea na ina nakili. Those days of Ellen G. White, there was never those kind of technology. Today we are being told that she was blessed with that gift of a visionary leader. We were sharing with the mchungaji, our pastor, and I was just marveling at how the church is not what she dreamt the church to be. Yaani maono yake, ukisoma vitabu vyake, alikuwa ni mtu alikuwa anajiweka chini kabisa. She was very humble. Number one. Number two, she wanted uniformity and equality in the church. And she used to say, ukiamka kuongea, don't quote me, quote the Bible. By the way, that is one of the biggest lessons we were getting today in today's writing. That Mama White used to say, if you are quoting her, only quote what is in the scripture. Ni kusema kwamba hakuwa anataka ainuliwe. You know, when people start quoting you, before you know it, they will be sweeping the streets and saying, "Make way for the man of God, mighty, mighty man of God. Make." Before you know it, they are worshiping you. When they start calling you mighty, mighty man of God or woman of God, who is mighty? It's only Christ who is mighty. And if Ellen White would not have cautioned the church at that time, tungekuwa, the Adventist church would have turned into a cult. True or false? It would have turned into a cult. And the message we are getting here ni kwamba wewe je, hata ukisifiwa tu kidogo tu unasikia kichwa yako imekuwa kubwa kama sijui nini. And then you start thinking that you are better than others. We are not any better. And we need to ask ourselves, mbona Mama White alikuwa na unyenyekevu kiasi? Mbona mafundisho yake ilikuwa kila mara inaelekeza watu kwa Kristo? Mbona alikuwa anachambua mambo tofauti tofauti, iwe ni katika hali ya boma, kuishi na watoto, utunzi wa majirani, mambo ya kilimo na mambo ya afya na mambo haya yote. Ni nini ambaye ilimpatia alibobea katika mambo hayo, tuseme hivyo. Na pia tunaambiwa kwamba yeye pia hakukuwa na haya kusema kwamba na yeye alikusoma kwa wengine. For example, some of her books you will see her referring to other people, the writings of other people, because she did not take credit. She did not think that she was better than everybody else. And so, Lord, as I come to you one more time, we want to study the spirit of prophecy, which is anchored in the book of Revelation. Revelation chapter 10. You grounded this church with a message that Christ is coming. The three angelic messages, Lord, are stipulated in the book of Revelation 14. And Father, you also sent a messenger, and that messenger brought a lesser light that was deepening those that were written in the book of Revelation as you spoke with John in Patmos. And even today, as we want to meditate upon the testimonies, Lord, let it be grounded in the word. The testimonies are just pointing us to the bigger light which is in the scripture. So reveal yourself to us one more time. Put your word in my mouth and open my eyes that I may see Jesus.
Let your people feel Jesus. Let them embrace the Holy Spirit. Let us all together acknowledge you as Lord and Savior and as the light of our lives. In Jesus' name.
Amen.
Amen. Amen. So now, we were being told today that we are going to look at the ministry of Mama White. Leo tulikuwa tunaenda kuangazia huduma ya Mama Ellen G. White. Tunaambiwa kwamba yeye aliishi, huduma yake iliendelea kwa muda wa miaka 70. Sasa kama ulikuwa unafikiria wewe umetendea Mungu kazi na labda hata hujafikisha miaka 5, labda umefikisha 10, labda umepita ikafika 60, ujue bado haujafika. Ni kana kwamba Mungu alimtumia na yeye alikubali kumtumikia Mungu kwa miaka 70 kutokea December 1844 up to July 16, 1915. So the ministry of Ellen G. White spans from 1844 up to July 16th, 1915. What is the significance of the year 1844 for the Adventists? We talked about it yesterday. What happened in 1844?
The great disappointment, the great appointment.
Yes, the great disappointment. And by the way, the struggle started in 1843.
The great disappointment, the greatest appointment.
Yes, the great disappointment on earth, but in heaven there was a great appointment. Tulisema the date was correct, but the event was wrong. Which event happened in the heavens? The great appointment. Ni gani? Hey, leteni mic. Mkisema sasa sita. Give the mic to Elder. What happened?
Yesu alimaliza huduma yake patakatifu, akaanza huduma katika patakatifu pa patakatifu, na hukumu ya upelelezi ikaanza.
Investigative. Investigative. Hukumu ya upelelezi, how do you say it in
Hukumu ya upelelezi ikaanza.
Yes, but how do you, hukumu ya upelelezi in English is?
Investigative judgment.
Sasa mmesikia that all these years after Christ's ascension, Christ was still, I can imagine all those people who died before Christ, whose sins were being atoned for by sacrificing the animals. But then when Christ died, he said it is finished. Na ile curtain ikapasuka. Inamaanisha kwamba a new form of reconciling with God was put in place. A new system was put in place. And Christ went up. I'm imagining the preparatory work that was going on in heaven. Alafu watu wengine walijiuliza, what happened to those who died before the grace was given? And the Bible had an answer for that. That for that period when the grace of Christ had not been given, God still put in place systems and structures for correcting and judging us. So you can't say that there was a vacuum. There was never a vacuum. And even when Christ needed to move to the Holy of Holies so that investigative judgment is put in place, that was still according to God's divine plan. And that takes us to the second thing, a message that has grounded this church. What message is linked to the investigative judgment that has grounded this church? Ni ujumbe gani? Ehe. The sanctuary message. I see we have Adventists in the house. The sanctuary message. What about the sanctuary message grounds this church? Sanctuary message. What about it? We were linking it to the investigative judgment. So, Elder.
You can share.
Pengine kitu ambacho ningesema tu ni kwamba kuanzia mwaka wa 1844, Yesu anapoingia katika patakatifu pa patakatifu mno, hukumu ya upelelezi ya waliolala ilianza. In other words, kila mmoja ya mwanadamu tangu Adamu mpaka mwisho lazima it has to pass into investigation. Anapomaliza sehemu hiyo, sasa anakuja kwa walio hai. Wewe unapotubu dhambi zako, figuratively ni kwamba dhambi zako zinakuwa transferred katika hekalu la mbinguni. Sasa wewe unatakaswa na dhambi zako zinahamishwa. So, yaani in short, hiyo ndio jambo nataka kusema ni ya kwamba kuanzia mwaka wa 1844, hukumu ya upelelezi, hiyo ndio distinctive mark ya Mwadventista wa Sabato. There is no other church that teaches investigative judgment apart from Seventh Day Adventist Church. Na yeyote ambaye anayefundisha ujumbe wa hukumu ya upelelezi atakuwa Mwadventista wa Sabato.
Kama sio Mwadventista wa Sabato, atakuwa amesoma vitabu ambavyo vimechapishwa na Waadventista wa Sabato, mmoja wao akiwa Mama White. Na utapata kama wengi ambao wamechapisha vitabu na wanafundisha, utapata kama wanaegemea, Egeza,
Egemea. Egemea.
Egemea. Sasa Oswaye si mdomo changu. Wanaegemea mafundisho ambaye ilitokana na ushuhuda wa Mama White, ambaye ilikuja katika njia ya maono na ndoto ambaye Kristo mwenyewe alimfunulia. So today we are looking at why her books have been of such an important part of our church. Tunaelezewa kwamba vitabu vyake Mama White, kwanza nilisema kwamba Mungu alikuwa anaongea naye, na saa zingine alikuwa akienda kulala ni kama amezimia. Saa zingine alikuwa anaenda hata kwa siku 3 kama bado Mungu anamwongelesha, na akiamuka anaanza kuandika. Mungu alimpa hiyo kipawa na uwezo wa kuchapisha na kuandika. Zilikuwa handwritten manuscript. Na ndio tukasema she was able to even see sometimes even 2,000 dreams or visions by God's grace. Tena anatukashifu, anasema tusimpe utukufu wowote. Anasema, by the way, alikuwa anasema hata we should not point at her. Ellen White always used to tell people not to point at her, but to point at Jesus Christ. Na alikuwa anasema we should not quote her, even those visions. Alikuwa anasema only if the vision was in line with the word of God, then you quote the vision in line with the word of God. That is why we said Adventists, ile sola scriptura ni kwamba sisi ni watu wa Biblia, tunachambua, tunachambua, because Mungu naye, she was not the last one, she was not the last prophet. God is still raising prophets in this church today, and God still has the remnants that he is using today. But when we come back to her story, we are told that the writings of Ellen White have been translated into 147 languages. Ukiangalia Steps for Christ, there are different books ambaye alichapisha. Steps for Christ is one of those simple books. Our literature evangelist, sijui kama uko na Steps for Christ. Steps to Christ. Yes, Steps to Christ. Haiko? Okay. But
niliona pale ya Kiswahili.
Kuna tuliona hapo ya Kiswahili. Sisi ndio tuliona. Na mimi hata sikuona.
Jipatie raha.
Jipe shughuli.
Jipatie raha.
So, tunaambiwa kwamba kwa sababu injili ilikuwa ni ienee kila mahali kote kote nchini, ilibidi watu sasa kuanza kuchapisha vitabu hivyo kwa lugha ambavyo vinaeleweka. Ehe. Haleluya. Steps to Christ.
Jipatie amani moyoni, ndiyo hiyo kwa lugha ya Kiswahili. Hiki ni
Hiyo ni tafsiri ya Tanzania.
Sasa Wakenya watakuwa wamesema mienendo ama nyayo ya
Katika lugha ya Kenya ilikuwa inaandikwa njia salama.
Njia?
Njia salama.
Oh, sasa njia salama ndio imekuwa hapa.
Lakini Kiswahili ya Tanzania, jipatie amani moyoni.
Sasa Kiswahili cha Kenya ni Kiswahili vushi. Ama tuko na lugha ya mseto. Sisi ni viumbe. Wakenya ni viumbe. Kwa mfano, tuko na bahati kwa sababu maono yale yametafsiriwa kwa lugha ambayo inaeleweka hata kwa wasiosoma. Kwa sababu gani? Inafikisha ujumbe ule na neno ambalo lilitabiriwa kwamba neno la Kristo litahubiriwa kote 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 duniani, ili watu wote wawe kama washuhuda kwamba walisikia. Kama walikataa kutii ni lingine, lakini ujumbe umefanya nini?
Ulifika.
Umefika. Kwa hiyo hii ni moja wapo. Tunaambiwa hiki kitabu hiki kuanzia mwaka wa 1995 imetafsiriwa kwa lugha 147. Right? Hiyo ni neema ya Mungu. Na pia tunaambiwa kwamba kazi yake ilikuwa imevuta watu wengi sana wapate nafasi ya kujadiliana katika msingi wa kibiblia. Ndiposa unapata kwamba tunaambiwa alikuwa anatuambia na anaambia viongozi kwamba kama watu wanataka kuchangia katika mjadala wa kibiblia usiwazuie. We are being told that she encouraged biblical discussions and debates. And she always gave everybody a chance, even to the critics. Na je, sisi siku hizi, are we tolerant enough to listen to critics?
No.
Kanisa limekuwa halina uvumilivu tena. Ndio maana tukiwa kwenye makambi tunarudia kuangalia na kuchambua mambo ambayo yalitendeka kitambo, ili tuone kama kweli bado tuko katika ile njia ambayo inastahili ama tumeepuka, tumeacha njia ya Kristo. We are being told that she encouraged religious devotional themes. She also engaged in theological themes na prophecy na mambo ya kawaida, moral and ethics. Vitabu vyake vinaangazia mambo kama haya. Kwa hiyo tukianza kuangalia akiwa anaenda katika kitabu cha Ufunuo ama tuseme kitabu cha Kutoka 20, ambaye Mungu anasema mimi ndiye Mungu wenu, msiwe na miungu, muniabudu mimi mwenyewe, msianze kutengeneza sanamu. Hivyo vyote alikuwa naye anaomba Mungu katika ile hali ya kuomba na anasoma Biblia, na Mungu alikuwa anamletea mafundisho ambaye inaweza kurahisisha ujumbe ule, ili sisi nasi tukisoma tunapata kuelewa ni nini Mungu anataka tutende. We are also told that her books also had elements of social relationship, courtship, marriage, family lives, including how to raise children. So tukiona saa hii watoto wanaenda kando, labda ni malezi yetu, ni mafundisho yetu, labda tumefeli, na pia labda hatujafeli, labda tumefanya chenye tungeweza kufanya kama wazazi, lakini kwa sababu ya miundo msingi na mienendo ambazo siku hizi za kisasa, kuna vitu vimekuja vya kisasa, Unapata kwamba tunajaribu kuweka watoto wafuate maadili ya Biblia, lakini nao pia wanaanza kubishana. Siku hizi kuna ubishi kupita kikomo. Watu wanabishana hata na Mungu mwenyewe mpaka unashindwa. Sasa utabishana na Muumba, wewe unaweza kuumba kitu? Tunabishana hata na Mungu. Bali tuko na nafasi kwa sababu yale mafundisho na lesoni na maandishi bado zinatusaidia kurudi kwenye njia ambayo inastahili tuwe kwayo. Tumeambiwa pia ujumbe wa kiinjilisti, evangelism and personal soul winning methodologies are also part of her writings. Prophecy, prediction of coming events, and many of them have been fulfilled. Some of them have not been fulfilled. Remember, even those ones were still grounded in the Bible. Kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, hivyo vitabu viwili ni vilikuwa vya muhimu sana, kwa sababu Mungu alimtumia kujaribu kutuelezea ni mambo gani ambazo zingefanyika ama vitu ambavyo vingetendeka kabla Kristo aje. Tulisema tukianza, na tena ndio imekuwa mada kuu katika makambi ya mwaka huu, kitabu cha Timotheo wa pili 3:15, 16, 17. 16 ilikuwa inasema kwamba maneno ya Mungu yanakuja ili yatufundishe, yaturekebishe, yatulainishe, ili tupate kuwekwa wakfu, tuwekwe katika laini ya Mungu. Na yale ambayo Mungu alitumia kupitia Mama White pia ilikuwa inasongesha kanisa karibu na Kristo. As of mid-1994, Ellen White writings were published in 142 languages. She is the fourth most translated writer in history. Sasa ni kwa nini tunasikiza hizi zote? Saa zingine sisi Waadventista tunaambiwa, sasa nyinyi mmekuja hapa na Ellen G. White mnamwabudu. Ukijua kwamba haumwabudu, you can say that, look, so many people have written books and their books have been influential, but we do not believe in the writings of Mama White. We believe in the scriptures that she used to testify about Christ. Because she was using the scripture to testify. Ukisoma vitabu vyake vyote, they are just testimonies. Ni ushuhuda. Kama jana tulikuwa tukisemezana hapa, tulikuwa tunajiuliza, do you have a testimony? Because you can also have a testimony about Christ. And you may even be gifted. Katika hii kanisa kuna watu pia bado wanaweza, ukiwa kwenye Biblia, ukisimama ndani ya Mungu, Mungu bado anaweza kukutumia. Right? Na tukasema jana, na wewe ukipata mafundisho kutoka kwa Biblia na Mungu anakuongelesha, ni bora uandike chini, lakini tulisema lazima we have to test those spirits, because some people will come here, kama haujajaribu hiyo roho, it may take you out of the word of God. Ndio tutaonywa. Ndio maana hata Ellen White alikuwa anasema, don't quote me. We are also told that the Adventist Church, through the messages that she was given by the Lord, was grounded as a people with a prophetic message. The book of Revelation 14. Seventh-day Adventists have a message for the world found in Revelation 13. Ndio elder alikuwa ametuambia. Then we are also told that every feature of the third angel's message is to be proclaimed in all parts of the world. And the messages that God has given through the servant, his servant John, that is in the book of Revelation, are now to be proclaimed as of special importance. This is our work to revive the sacred truth that called us out of the world and made us what we are today. We are to yield by faith to the word of God. And therefore, one thing that puts us asunder or in to separate with the others is that we as a church, we are the only people who find their prophetic roots In the book of Revelation 10. Kanisa linapata prophetic is unabii. Unabii wetu ama ujumbe wa unabii inapatikana katika kitabu cha Ufunuo 10. Na pia kanisa letu linapata ujumbe wa kinabii ambaye utapata katika kitabu cha Ufunuo 12, na mwishowe ili kanisa letu linapata ujumbe wake kulingana na mafundisho ambayo iko katika Ufunuo 14. So you find that most of the writings are based on those three books of Revelation. The Revelation 10 speaks about prophetic roots, mizizi yetu ya kinabii. Ndio maana ukisikia sauti ya unabii unajua kuna mizizi. Na ukitaka kujua mengi, nenda kasome Biblia. Biblia gani? Ufunuo. Ufunuo ngapi? 10. Anzia 1 hadi mwisho. Na ukitaka kujua kuhusu mjumbe ama mtume ambaye ameongelewa kwayo katika kitabu cha Ufunuo, utaipata katika Ufunuo 12. So leo tutakuwa na homework, kwa sababu tumeona kwamba maandishi ya Mama White kuna wakati wengine watu wamevitumia vibaya. Na tukienda nyumbani tusome Revelation 10, Revelation 12 and Revelation 14. Kesho tutakuja kuchambua na kuchangia what it means for us. Are we still rooted in that scripture? Do we still understand the prophetic message? And are we really waiting to be part of those who will be raptured when the third angel's message will come to fruition? The angelic messages in the book of the three angels' message in the book of Revelation 14. Nimeona mkono hapa. We are coming to the end. Yes, Baba. Umebeba mkono? Karibu. Mpe mic. We have 1 minute. Mpe mic, mpe mic. Usiwe na wasiwasi. Muda umeyoyoma lakini bado tuna muda wa maswali.
Nataka kuuliza kitu
Uliza baba.
ya kwamba katika maelezo yako nikikufuata, umesema ya kwamba kanisa la Kiadventista liko na misingi katika neno la unabii.
Neno
Limejengwa kwa misingi ya mitume na katika unabii. Ulielezea ya kwamba 1844 the event, mwaka ulikuwa sawa, lakini tukio ikawa tofauti. Na hawa pioneers wa kanisa wa kwanza walikuwa katika siku tofauti ambayo si Sabato. Je, walipatilikaje kutoka kwa siku yao wakakuja kwa Sabato?
Amen. Tulijifunza hiyo jana. Sasa nataka kuona walibadilishaje, because tulisikia hata William Miller alikuwa katika kanisa la Kibaptisti. Yes. Na ni nini ilimshawishi akakuja akawa Mwadventista? It is through the studying of the scriptures. Kila mara wanatuelekeza hapa. Wanasema yale maandishi ni ushuhuda. Na wanasema hata hiyo ushuhuda usitilie msingi sana. Huo ushuhuda lazima iambatane na nini? Na Biblia. Walishawishika kwa sababu walienda kwa undani kusoma Biblia na kuchambua Biblia, wakawa wanapiga gumzo na walikuwa na muhadhara. Yes, the debate is muhadhara, right? They were discussing, but every discussion walikuwa wanarudi kwa Biblia kuchambua na wanasoma maandishi na wanasema, na je, kama imeandikwa hivi, nani alibadilisha sabato ya Mungu akaweka sabato nyingine ambayo haikuwa ya Mungu? Na majibu yote Walikuwa wanayapata hapa kwa Biblia, na walipokuwa wameona wameenda kombo, walikuwa wanakuja na kuomba msamaha na wanarekebisha. Hiyo ndio tofauti, because they were willing to say we were wrong, hapa tulienda kando. Ndio maana tumesema hayo yale ambayo walikuwa wanayanena yalikuwa ni ushuhuda ambayo tunaweza kutumia kutulainisha, lakini msingi ni Biblia ya Mungu.
Nataka tu niseme kitu kidogo tu. Mama, nimeshukuru. Wewe inaonekana wewe ni mwalimu kwa sababu ya skimu vile ambavyo unapanga mtiririko ya mambo yako ni mazuri sana. Wana wa Mungu, katika hekalu, mnakumbuka ile hekalu patakatifu na patakatifu mno, mnaiona katika mawazo yenu? Sanduku la agano lilikuwa wapi?
Patakatifu.
Sanduku la agano lilikuwa patakatifu patakatifu mno, right? Sasa tumeambiwa kwamba siku tarehe ilikuwa sawa, tukio likawa nini? Tofauti. Yesu alipohama kutoka patakatifu akaingia katika patakatifu mno mwaka wa 1844, wale wasomi, vile mama amesema, katika kuchambua kwao walikuja wakagundua kwamba katika patakatifu mno kulikuwa na sanduku la agano, right? Na lile sanduku la agano lilikuwa na amri ngapi? 10. Mojawapo ya zile amri 10 ni amri ya nini? Ya Sabato. Sasa wakajiuliza, hii siku ya Sabato sisi tutatunza gani? Sasa wakahama kutoka katika kule walikokuwa, kila walichokuwa wanaamini, sasa wakawa ni misingi ya kuanza kuabudu siku ya saba ya juma. Unanipata vizuri? Walifanya hivyo kwa sababu ndani ya hekalu patakatifu patakatifu mno, katika lile sanduku la agano, mojawapo ya zile amri ambazo zimeorodheshwa pale ilikuwa ni amri ya nne ya ibada. Kila ambacho nataka tu niseme ni hiki, watu wa Mungu, kuanzia mwaka wa 1844 mpaka saa hizi tupo katika hukumu ya upelelezi. Maana yake ni hii, nataka unisikize vizuri, Mwadventista wa Sabato, amri 10 za Mungu ni tabia ya nani? Ya Mungu. Ionekane ndani ya maisha yako, ionekane ndani ya maisha yangu. Ikiwa itaonekana ndani ya maisha yako na ndani ya maisha yangu, then you are ready for heaven.
Haleluya. Haleluya. Na bado tunaendelea. Na hiyo ni kionjo tu. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante. Roho wako Mtakatifu azidi kunena nasi. Utunong'onezee kwa sauti ya upole. Rudia rudia kama vile kwa mtoto. Tusisahau hata kidogo. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu aliye ni Mwokozi na mpenzi wetu.
Amen.
Amina.